Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo nimewaletea mapishi ya biriani la rahisi na fasta fasta. Na haya ni baadhi ya mahitaji yangu, nitaviandika vyote hapa ili muweze kuona. Na nitaanza kublend karoti, pilipili boga, kitunguu saumu na tangawizi. Nitaziblend zote kwa pamoja. Tomato haziko maana niliblend, nilisha blend. Niko na vitunguu maji hapo nimevikata slices na nitavikaranga. Hakikisha umevikata size moja ili viweze kupikika kwa wakati mmoja. Nitavikaranga mpaka vitakuwa kala hii. Alafu niko na viazi nimevipaka rangi na nitavikaranga pia kwa dakika kidogo. Hapa niko na nyama yangu nimeweka black pepper, kitunguu saumu na tangawizi na nitachemsha mpaka itakapoiva. Alafu hapa nimeweka ule mchanganyiko wangu wa karoti nilio blend. Baada ya hapo nitaweka mchanganyiko wa tomato nilizo blend. Kisha nitafuatilia na tomato paste nimetumia kama vijiko vitatu vikubwa. Nitaweka na chumvi na maziwa mala kikombe kimoja kikubwa, unaweza tumia plain yogurt. Hii hapa ni pilau masala. Ukiwa na biriani masala ni poa zaidi, na nitaweka pika mchanganyiko wangu mpaka utakapokuwa kama hivi. Alafu nitaweka viazi nilivyovikaranga hapo mwanzoni, alafu nitaweka na vitunguu. Ukitaka biriani lako likuwe tamu ama rojo lako likuwe tamu, hakikisha umeweka vitunguu vingi ama vya kutosha. Litakuwa tamu na litakuwa na rangi nzuri. Kwa hivyo nitapika mpaka viazi vitakapoiva. Na hapa rojo langu liko tayari, naeka dania kwa juu. Na hivi ndivyo ninavyopika wali wangu. Unatakiwa kuweka vikombe viwili vya mchele. Kwa kila vikombe viwili vya mchele unaweka maji vikombe vinne. Lakini mimi kwa vikombe viwili vya mchele naweka maji kuanzia vikombe 6. Maana mchele ukiwa karibu kuiva nitapunguza yale maji, nitamwaga. Na hii siri ndio ninayofanya na mchele wangu unatoka moja moja. Hapa mchele wangu umeshaiva kama mnavyoona, yani uko 95% ama 80% done, na nimemwaga yale maji. Baada ya kumwaga maji, nimeregesha mchele kwenye sufuria na nitaweka mafuta niliyokarangia vitunguu na viazi. Alafu nitaweka rangi. Unaweza weka rangi yoyote unayopenda. Mimi nimeweka rangi nyekundu na rangi ya yellow. Unaweza weka ya green ukitaka. Baada ya hapo nitaweka mchele kwa juu. Si mchele tena, ni wali. Nimekelea wali, nimeweka na rangi na mafuta. Ukipenda unaweza weka na vile vitunguu vilivyovikaranga, unaweka na mchele na wali mwingine tena kwa juu na unaweka mafuta. Unaendelea hivyo hadi wali wako utakapoisha wote. Ukitaka unaufinika na makaa ama unaweka kwa oven. Na hapa ndipo, hivi ndivyo wali wangu unavyoonekana baada ya kuchanganya. Kama mnavyoona, wali wangu umetoka mmoja mmoja na biriani langu liko tayari. Asanteni.